Kilimanjaro, na pembeni yangu ni Mr. Nicholas Zirwa ambaye ni General Manager wa PARK HYATT Zanzibar pamoja na Cluster Director of Sales and Marketing Mr. Dennis Kisetu. Kama alivyoelezea Mr. Nicholas, kulingana na janga la COVID-19 ambalo lilikuwa limetokea miezi 3 nyuma, katika hotel industry pamoja na PARK HYATT Zanzibar tulikuwa tumefikia hatua ya kwenda kufunga hoteli kulingana na maelekezo na hali yenyewe ilivyokuwa inaonekana. Na baada ya miezi 3 tumepata matumaini mapya kulingana na rais wetu na nchi yetu kutoa tumaini jipya na kuruhusu usafiri wa anga airflight kuweza kuanza kufanya kazi na kuruhusu wageni kutoka ndani na nje ya nchi kuweza kuendelea na shughuli zao. Kulingana na kufunguliwa kwa flight, PARK HYATT Zanzibar jana tarehe 15 Julai 2020 wameweza kuruhusu utalii kuanza upya, kuingiza wageni ambao wangependelea kuja kucheck in at PARK HYATT Zanzibar. Kuanzia jana imeweza kufungua hoteli na kulingana na hii ni hali ambayo tunaiita ni post COVID-19, tumefanikiwa kufanya some new normal changes ambazo zinaweza kukabiliana na janga hili la COVID-19. Mojawapo ya changes ambazo ningependa kuziongelea siku hii ya leo ni pamoja na all of our colleagues wanavaa mask. Hiko ni kitu ambacho tumehakikisha kila colleague yeye pia anahakikisha amevaa mask kabla ya kumhudumia mteja, na ile experience kutokea kwenye arrival mpaka ku check in na mpaka ile departure anakuwa ameweza kupata sanitizer na huduma zote za sanitization zimeweza kuwa applicable kwenye hoteli ya PARK HYATT Zanzibar. Pamoja na vitu vingine ambavyo tumehakikisha vinafanyika kwa utaalamu wa hali ya juu ni food safety hygiene, ambayo ni usafi katika upande wa chakula, pamoja na kwamba tuna bwana afya ambao wako katika hoteli zetu za PARK HYATT Zanzibar, hata Hyatt Regency Dar es Salaam pia bwana afya wanapatikana, lakini kuna certification ambazo zinatolewa kwa colleagues ili kuweza kusaidia utaalamu wa usafi kwa kukabiliana na hili janga la COVID-19 iliweza kukabiliwa vizuri zaidi kwa utaalamu ambao unatakiwa. Kwa hiyo tumeweka guidelines ambazo zimeendana na WHO, Shirika la Afya Duniani, na guidelines ya PARK HYATT Zanzibar pamoja na guidelines ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kulinganisha vyote hivyo tumeweza kuja na hatua nzuri ambazo zinamfanya mteja pamoja na mhudumu na society kwa ujumla kuwa katika environment ambayo iko more safe.